Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa majina ni Kamishna Msaidizi wa Polisi Ralph Meela, ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa. Kama mnavyoona tumekutana wote kwenye tukio hili kwenye eneo hili linaitwa Seminari, mtaa wa Seminari katika kata ya Kingolwira, ambapo tulipata taarifa kwamba mnamo majira ya saa 7 za usiku za tarehe ya leo, yani kwa maana tarehe 15 mwezi huu wa 6 mwaka 2020, majira ya saa 7:30 mchana, majirani ambao wanazunguka mtaa huu waliona nyumba hii ikiungua moto, na baada ya kusogelea kwenye nyumba hii ndio ikabainika kwamba tayari imeshaungua na kuteketea. Na humo ndani baada ya kuchunguza tukabaini kwamba kulikuwa na mwili wa mtu ambaye baadaye tumefanya uchunguzi na kubaini kwamba anaitwa Mwalimu Daudi Senyagwa ambaye ni mwalimu wa sekondari ya Morogoro hapa mjini Morogoro. Kwa uchunguzi wa awali tuliobaini, tumejaribu kuona kwamba chanzo cha moto kinaweza ikawa ni nini, lakini viashiria vya mwanzo vinaonyesha kabisa kwamba kuna jiko la gesi ambalo linaonyesha kwamba liko hapo na nyewe wenyewe mmeliona, na kulikuwa na baadhi ya vyombo ambavyo vilikuwa vinaweza pia kuvikashika moto, ikiwa ni pamoja na mapazia ambayo mapazia yote ya nyumba nzima yameungua. Lakini pia tumejaribu kuona kwamba sehemu jiko ilikokuwa ni chumba cha jikoni, lakini alikokuwa marehemu ni chumba kingine ambacho pia nako mapazia yameungua, paa limeungua, pamoja na kitanda alichokuwa amelalia kimeungua na kuteketea kabisa. Hata hivyo, mpaka sasa tunaendelea kufanya uchunguzi wa kina zaidi, kwa sababu tulichokibaini pia tulikuta funguo za gari zilizokuwa zimeunganishwa na mlango wa mbele wa nyumba zilikuwa zinaning'inia kwa nje, jambo ambalo linatuonyesha kwamba aidha labda inaweza kuwa ni ajali kwa maana imetokea ndani kwa ndani, lakini pia inawezekana labda pia imesababishwa na mtu, kwa sababu funguo zilikuwa zinaonyesha zinaning'inia kwa nje. Kwa bahati nzuri kwamba gari yake ambayo ilikuwa nje ni gari aina ya IST yenye namba za usajili T417 DLT, nayo ilikuwa salama, hakuna kitu kilichokuwa kimeguswa. Kwa hiyo sisi tunaegemea tukiona kwamba hii inawezekana ni ajali ya moto, lakini sasa sisi kama vyombo vya dola huwa hatuwezi kutoa majibu ya moja kwa moja kwenye tukio, kwa sababu bado tunalazimika kuendelea kufanya uchunguzi zaidi.
Milango mlikuta imefungwa
Mwili wa marehemu tumeuchukua huko katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya uchunguzi zaidi, na hatua nyingine zaidi zitafuata.
na milango, madirisha mlikuta yamefungwa.
Kwa mazingira ya hii nyumba kama unavyoona, nyumba hizi zimewekwa magrili ambayo wameweka nyavu. Ina maana kwamba nyumba hii ni kasehemu ka ujenzi wa nyumba. Unavyoona nyumba hii na kuna msingi mkubwa ambao unaonyesha nyumba ni kubwa inajengwa, lakini nafikiri aliamua kutengeneza hapo vyumba vyake viwili pamoja na choo kwa ajili ya kujisitiri kwa muda. Madirisha yanaonyesha kabisa kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kuingia na kupitia kwenye madirisha, kwa sababu magrili yamebaki bado yako salama, ila nyavu na pazia ambazo ndio zilikuwa zimewekwa kwa madharura ndio zinaonekana kwamba zimeungua kama mnavyoona.